Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, habari za wakati huu. Karibu katika makala maalum kabisa, na katika makala hii kubwa tunakwenda kuzungumza na baba mzazi wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi, na tuko na mzee Josephat Katunzi mwenyewe hapa. Na mtazamaji, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi ametimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Sasa tukataka kuyasikia mengi kutoka kwa mzee Josephat Katunzi ambaye ni baba mzazi wa Mchungaji Katunzi. Basi tumefunga safari na mbele yangu hapa tayari niko na mzee Josephat Katunzi. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Habari za kwako baba?
Nzuri kiasi.
Baba, Mchungaji Katunzi tarehe 15 mwezi wa 8 ametimiza miaka 50. Tukaona ni vyema kama baba mzazi utupitishe, tumfahamu Mchungaji Katunzi amezaliwa wapi, wazazi wake wote wawili tuwafahamu, lakini tufahamu amesoma wapi. Karibu sana baba.
Florian Katunzi alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 1974 siku ya Alhamisi saa 9 alasiri.
Alizaliwa wapi?
Alizaliwa Government Hospital Bukoba. Ni mtoto wa tatu.
Baba, tunazungumza na wewe lakini tumfahamu mama.
Mama yake alikuwa anaitwa Sekunda Mkaba Nkango.
Sasa hivi mama yake yuko wapi?
Bahati mbaya amekwisha tangulia mbele za haki.
Umetueleza ya kwamba Katunzi alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1974 saa 9. Hebu tufahamu alivyozaliwa. Wewe kama baba ulilipokeaje hili?
Ilikuwa wastani nilipokea vizuri. Alafu kufuatana na imani yangu katika na wakati ule na alizaliwa katika dhehebu hilo hilo la Kikatoliki, ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunaadhimisha kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Kwa hiyo baada ya marafiki zangu kupata habari walikuja. Sawa, ingawa alikuwa bado yuko hospitali hawajaruhusiwa, lakini ilibidi tu kuanzia saa 1 tukafanya sherehe, tukaanza nyimbo za kidini, wanaojua Kilatini wakaimba Kilatini, wanaojua za Kiswahili, za Kihaya, ili mradi kila mtu alivyoguswa. Tuliweza kusherehekea mpaka saa 8 za usiku. Mpaka kuna jamaa mmoja alikuwa amepitia seminari akanishauri, huyu mtoto akikua umpeleke seminari. Sema sawa. Zoezi la kumpeleka seminari lilishindikana kufuatana mimi na mama yake tulikuwa hatujafunga ndoa ya kanisani. Kwa hiyo likawa zoezi hilo halikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo alikulia kijiji cha Kabale.
Mpenzi mtazamaji, hapa niliposimama ni eneo la shule ya vidudu ambako nilisomea chekechea ama shule ya vidudu mwaka 79 na 80, 79 na mwaka 80. Kwa nilikuwa ili ndio nilikuwa tunajifunza shule ya vidudu, lakini hali kadhalika ilikuwa ni eneo ambalo watoto tulikuwa tunajifunza kuhusu elimu ya dini. Kwa hiyo masomo ya awali ya kanisa ambako tulikuwa tunafundishwa, tulifundishwa hapa kabla ya kubatizwa na kupewa kipaimara. Kwa hiyo hili ni darasa letu na ni historia nzuri. Kwa hiyo hapa ni kwenye kanisa la Roman Catholic ambalo ni la Kabare. Kabare ni sub parish.
Kabare Sub Parish, wilaya ya Muleba. Lakini mimi kwangu historia yangu iko humu ndani, ndiko nilikojifunza A, E, I, O, U humu ndani. Kwa hiyo hapa kuna historia yangu. Unapoona najua kusoma na kuandika, maana yake ni kwa sababu ya hapa. Kwa hiyo nimeona siku ya leo nimefika hapa, namshukuru Mungu kwa hatua hii na maendeleo ambayo tunaendelea nayo, lakini kuna mahali tumetokea. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Asante sana.
Alisomea shule ya msingi Kabare, shule ya msingi Kabare, kata Birabo, tarafa Nshamba, wilaya ya Muleba
Haya, mpenzi mtazamaji, hapa niliposimama kwenye huu mti, japo mti sio wenyewe ulishakatwa, lakini mwaka 81 hapa ndipo darasa la kwanza tulipokuwa tunasomea kwenye mti huu. Hatukuwa na darasa rasmi la kufundishiwa. Kwa hiyo tumefundishiwa kwenye mti na mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Ezekiel Rugeia, ndiye aliyetufundisha kwenye hili darasa. Na leo nimesimama mahali hapa ni shule ya msingi Kabare. Nilikuwepo hapa mwaka 81 mpaka mwaka 89 ndipo nilipotoka. Lakini darasa langu la kwanza lilikuwa ni hili hapa. Sasa tunakwenda darasa mojawapo ambako tulimalizia darasa la saba. Kwa darasa la saba tulikuwa kwenye darasa mojawapo ambalo tuliweza kusomea na 9. Leo nimekuja ni mwaka 2024. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mabadiliko kadha wa kadha, lakini humu ndani hili ndio darasa la saba. Kwa nakumbuka dawati langu ambako mimi nilikuwa ninakaa. Hili ndio dawati langu nilipokaa kwa ajili ya shule ya msingi. Hili ni dawati langu kabisa ambako nilikaa nikifanya mtihani wa darasa la saba mwaka 1989 kabla ya kwenda sekondari. Kwa hiyo ni darasa langu, darasa la saba lilikuwa hivi, na madawati naona ni bado ya miaka ile ile. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba shule hii imeweza kutoa wanafunzi, mmojawapo ni mimi Mchungaji Florent Josephat Katunzi, natokea kijiji hiki hapa ndipo zaliwa, na sasa tunajenga secondary school kutokea hapa. Baada ya sio muda mrefu nitakupeleka pale. Tumeamua kwamba tujenge sekondari ya kijiji ama ya eneo hili la Kabare Secondary School, ili sasa wanafunzi wasihangaike, lakini pia tunawajibika kutoa misaada mbalimbali ya kusaidia shule hizi ambazo sisi wengine tulipita huku. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tutafanya mengi na makubwa ya maana kusaidia shule hizi ambazo Mungu alitusaidia tukapata elimu ya shule ya msingi mahali hapa. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Asante sana.
mpaka darasa la saba. Maendeleo yake darasani yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo alikuwa anapiga nafasi ya kwanza darasani kuanzia la kwanza hadi la saba mpaka nani. Nakumbuka siku moja alikuwa wa nne, alikuja analia. Vipi, imekuwaje, wamekupiga? Akasema hapana, nimeshindwa mtihani. Kwa vipi? Nilikuwa nimeshika nafasi ya nne. Basi nikamwambia poa, sio mbaya kwa sababu uko katika 10 bora. Baada ya ili ilikuwa ni mitihani Ile ya kufunga kwenye mihula. Mtihani wa darasa la saba wa kitaifa alifaulu vizuri, akapelekwa katika shule ya Sengerema Mwanza. Kaya amesomea shule ya Sengerema kuanzia 1989 ndipo aliingia form 1. Bahati mbaya alipokuwa ameingia form 2, mama yake mzazi mwezi wa sita akafariki dunia. Kwa hiyo akasoma hivyo hivyo mpaka form 4. Baada ya kumaliza form 4, na wakati huo akiwa nani alishakutana na mchungaji Moses Kulola, kwa hiyo akaamua kujishughulisha na mambo yake binafsi. Ndiyo asili ya kuanza mambo ya kufuatilia mambo ya dini. Sasa kwa hiyo
Baba, tunashukuru kwa maelezo hayo. Umetueleza ya kwamba amesoma shule ya msingi pale Kabale, lakini baadaye akaenda shule ya sekondari pale Sengerema. Hebu tusikie kwenye makuzi yake, labda alikuwa anapenda zaidi kufanya kitu gani na kitu gani ambacho alikuwa hakipendi?
Katika tuje kwa upande wa kidini. Kidini, dini alikuwa anaipenda. Mbali ya kulipenda, na mimi katika makuzi yao ilikuwa kila saa 11 kamili tunaamka, tunasali sala za asubuhi, tunasali rozari. Wao wanakwenda shuleni, mimi nakwenda kwenye shughuli zangu. Siku za Jumapili na sikukuu alikuwa ni mtumishi kanisani. Na alipoanza kukua akajiunga na kipindi na kikundi cha kwaya.
Labda baba, kitu gani ambacho hukukipenda kutoka kwake Florian, na ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake Florian?
Yeye kitu nacho kipenda kwake ni kwamba anakuwa anajitambua, anaweza kufika hapo nyumbani akaweza kushughulisha migogoro kama ataikuta au katika jamii, na anawasaidia namna kwa njia moja ya nyingine kuweza kuwapa mawaidha ya kufanya hivi fanya hivi ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Na kitu ambacho hukipendi kutoka kwake ni nini?
Kwa wakati huu, kwa wakati amekwisha kuwa mtu mzima, nikipende nisikipende, yeye ana uhuru wa kuamua atakavyo. Kwa hiyo badala ya kujiletea presha ya kufikiria kwamba hiki sikipendi, yeye anakilazimisha, muda huo sina.
Baba, wewe ni Roman Catholic na umemlea Florian katika malezi hayo, lakini baadaye amesoma, amemaliza, sasa amekuwa mchungaji wa Kipentekoste. Hili kwako ulilitarajia, na kama hukulitarajia ulikuwa unatamani Florian awe nani?
Kama nadhani nilivyojieleza hapo mwanzo kwamba mapendekezo yangu yalikuwa aende kujifunza seminari hatimaye awe padri. Hilo alikuweza, lakini mpango ya Mwenyezi Mungu ni mingi. Kwa hiyo amempitishia kutoka seminari akaingia katika uchungaji mahali pengine. Kwa hiyo hilo mimi nalipokea vizuri, kwa sababu wote tunaelekea mahali pamoja kwa Mungu. Kwa hiyo uzuri wenyewe yale matendo ya hapa duniani, mbali umepitia hapo, umepitia wapi, matendo yako ndiyo yetu ndiyo yatatuhukumu huku mbele ya haki.
Sasa baba, nikitoa nafasi kwako, utakuwa una neno la kumwambia mwanao huyu Florian, ni nini ambacho unamwambia?
Si nilishampelekea wakala. Sasa waraka nilishampelekea siku ya tarehe 14, nadhani aliusoma akauelewa.
Mimi namtakia, namwombea kwa Mwenyezi Mungu amwazidi kumuimarisha kiroho na kimwili, ampe afya nzuri, ampe aendelee na ile imani yake asitenguke. Namwombea mafanikio mazuri na hatimaye Mwenyezi Mungu atakaposema hapa ndio basi na kuhitaji, amjalie maisha ya milele mbinguni katika ufalme wake.
Baba, mimi ni kushukuru sana. Labda kama una lolote la kuzungumza kabla hatujahitimisha.
Washukuru ninyi kwa kutenga muda wenu kuja hapa kuzungumza na mtu na samani, ingawa Kiswahili changu ni chake changanyiko na Kiaya, mtani bila shaka mmenielewa. Unacheka nini?
Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote. Umeyasikia mengi kutoka kwa mzee Josephat Katunzi. Huyu ni baba mzazi wa mchungaji Florian Josephat Katunzi. Baba alitamani sana sana mchungaji Katunzi awe padri, lakini hatimaye sasa ni mchungaji wa kanisa ya Kipentekoste. Lakini baba anasema yote kwa yote anamtumikia Mungu. Ametoa mfano mzuri akasema anayepanda ndege, anayepanda basi, anayepanda meli, wote wanaelekea Bukoba, lakini kila mtu anatumia usafiri wa kwake. Tumeyasikia mengi sana kutoka kwa baba. Basi mtazamaji, tutayasikia mengi mengi kutoka kwake mchungaji Katunzi. Tutakwenda kuzungumza naye, naye tutayasikia ya kwake baada ya kusikia kutoka kwa baba yake mzazi. Mimi ni kushukuru sana. Kumbuka tu ni makala maalum hii kubwa, tunazungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu mchungaji Florian Katunzi kutimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1974 siku ya Alhamis, na amesherehekea birthday yake ya kutimiza miaka 50 siku ya Alhamis. Kwa kweli hili ni jambo jema na la kupendeza. Mimi nikushukuru sana, asante na kwaheri.
Namshukuru Mungu nimefunga miaka 50 ya kuzaliwa. Kwa wakati naomba na kutafakari, Mungu akaniambia nakupa 50 nyingine. Ukisoma ile Zaburi ya 50:23, Biblia inasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitamuonyesha uokovu wangu. Katika kutafakari nikagundua mama yangu amekufa akiwa na miaka 39. Kaka yangu firstborn wetu amekufa akiwa na miaka 39. Kwa mama kafa, kaka yangu amekufa na dada yangu kafa. Kwa ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi ni nani? Baba yangu yupo ana miaka 79. Bibi yangu yupo ana miaka 99. Kwa hata kama sina imani basi nimemuona bibi ana 99. Kwa kama liliwekwa tego la kutumaliza sisi watoto wa mama yule, mimi nimevuka kwa jina la Yesu.